Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Basi ni jambo la kumshukuru Mungu kwamba ametupa tena siku nyingine tuwepo nyumbani mwake na madhabahuni pake, tukiendelea kutafakari yale ambayo ametupa kutafakari kwa kipindi hiki. Bwana Yesu asifiwe. Tumekuwa tukiendelea kutafakari kwa habari ya kupanua huduma zetu nje ya kuta za kanisa au kuta za majengo ya kanisa, na nimejikuta nikiwa dragged kwenye hili eneo. Jaribu kutoka niende kwenye kaeneo kingine, narudishwa. Bwana Yesu asifiwe. Na sitalazimisha kutoka kwa sababu ni eneo lina foundation sana, lina msingi sana kwenye Biblia na kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya Ijumaa tulitazama habari za uchumi kibiblia au uchumi wa Biblia, economy in the Bible au Bible economy au uchumi wa kanisa, the church economy au uchumi wa Kikristo, Christian economy. Na tulitazama tafsiri ya neno uchumi. Tulitazama tafsiri ya neno uchumi, lakini tukaona mistari michache kwa uchache maana ya neno uchumi kwenye Biblia. Oikonomia, neno la Kiyunani oikonomia, ambalo tuliona kwamba limetumika mara nyingi tu, mara tatu, likimaanisha uwakili, mara tatu likimaanisha uchumi, mara mbili likimaanisha uwakili, stewardship, mara tatu likimaanisha economy kwa maana ya uchumi haswa, lakini mara mbili likimaanisha umisheni. Na Mtume Paulo amelitumia hili neno mara nyingi akielezea habari ya huduma yake, dispensation, kimaanisha human salvation, wokovu wa mwanadamu. Kwa hiyo tunaona Paulo akiwa ametumia neno hili la kiuchumi mara nyingi kumaanisha huduma. Tulisoma ile Efeso 3:2, tulisoma Kolosai 1:25 na maandiko mengine ile Ijumaa. Bwana Yesu asifiwe. Na lakini tukasoma pia Wakorintho wa kwanza 9:17, tukaja tukasoma Efeso 1:10, lakini pia Timotheo wa kwanza 1:4. Sina hakika kama haya yote tu, hiyo Timotheo sina hakika kama tulitazama. Lakini jana tukaona mifumo ya uchumi kibibilia. Na mfumo huu ni mfumo ambao utatumika au makundi ya mataifa yataangukia kwenye mojawapo ya huu mfumo, au watu wataangukia au watakuwa categorized kwenye huu mfumo wa uchumi kibibilia. Tukaona katika kitabu cha Mwanzo sura ile ya 25 habari za Isaka akimwomba Mungu kwa ajili ya mke wake ambaye alikuwa tasa, na mkewe anapata mimba, mkewe Rebeka anapata mimba, na humo ndani inaanza vita tumboni kwa kiwango ambacho anakuja kusema kuna faida gani kama ikiwa ni hivi, yani kama ujauzito maana yake ni hii, kuna faida gani basi?
Si afadhali kufa? Tulisoma siku ya jana. Lakini kwa kuwa alikuwa mcha Mungu, aliamua kwenda mbele za Mungu kuuliza ni nini hiki kinachokiona Mungu, ni nini kinachoendelea. Na Biblia inasema kwenye majibu ya Mungu akamwambia kwamba mataifa mawili yamo tumboni mwako na kabila mbili za watu watafarakana tangu tumboni mwako. Kabila moja litakuwa hodari kuliko la pili, na mkubwa atamtumikia mdogo. Tukasema huu ni unabii. Lakini sasa tunaposoma habari za watoto hawa wawili mapacha waliozaliwa, maisha yao sasa ya baadaye, tunakutana na jinsi au namna ambayo hawa watoto au hawa watu walifikiria kila mmoja na namna walivyokuwa au walivyoamua. Tunakutana na habari ya Esau akiuza uzaliwa wake wa kwanza kwa mdogo wake Yakobo kwa chakula cha dengu. Na kwa hiyo tukasema hii sasa ni economic systems kibiblia, ni mifumo ya kiuchumi kibiblia, kwamba wote tunaangukia kwenye haya maeneo. Unafanya nini leo kwa ajili ya kesho au kesho kutwa? Ni rahisi kuona au kumlaumu Esau kwamba aliuza uzaliwa wake wa kwanza, na si rahisi sana kucontextualize, kuchukua muktadha wa hadithi au wa kisa kingine au cha mtu mwingine na kukiweka kwenye muktadha au mazingira yako. Bwana Yesu asifiwe. Ni rahisi sana, rahisi sana kuona Esau alikuwa na changamoto. Pengine ni rahisi sana kumwongelea labda Mtume Paulo, kumwongelea Petro alivyomkana Bwana Yesu, lakini mimi sijui kama ungekuwa kwenye mazingira yake. Lakini pengine we kila siku, Petro alimkana Yesu mara tatu. Bwana Yesu asifiwe. Pengine we kila siku, siku 365 na robo, kila siku namkana Yesu, na hujui wala huoni kama unamkana Yesu kwa matendo yako, kwa maneno yako na kadhalika. Sijui kama inaeleweka, eh? Bwana Yesu asifiwe. Sijui. Sasa tukija kwenye habari ya Yakobo na Esau kama mifumo ya uchumi sasa. Kwa hiyo Esau anasimamia mfumo mmoja wa uchumi. Na mfumo huu wa uchumi, tabia zake au sifa zake, unaona kwamba au watu wenye wanaofuata mfumo huu wa uchumi hawathamini kitu cha leo au hawathamini baadaye yao. They don't value their future. Na wanaona kwamba ni sawasawa tu kuuza uzaliwa wa kuuza kile cha thamani cha leo au thamani yake, kuibadilisha kwa vitu vya bei nafuu. Bei nafuu, thamani rahisi. Bwana Yesu asifiwe. Tutatoa mifano. Kwa hiyo tunaona Yakobo wa Esau anauza uzaliwa wa kwanza, that is a position, si ndio? Nafasi kwa chakula cha siku moja cha dengu. Lakini ambie habari za mabinti wanaojiuza kwa chipsi kuku au chipsi mayai. Bwana Yesu asifiwe. Okay. Esau angekuwa smart, angenegotiate mkataba wake vizuri kidogo, si ndio? Kwamba bwana, nitakuuzia uzaliwa wake wa kwanza, lakini nitakula chakula nyumbani kwako mpaka nife. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ingekuwa kamkataba kazuri kidogo, si ndio?
Bwana Yesu asifiwe. Au dada basi hata negotiation, yani lile dawe anapiga kabisa, yani thamani kama mimi nikifanya kazi hapa baada ya miaka 30 najua miaka 60 nitastaafu, si ndio? Nitapewa fungu langu lile la pamoja. Alafu kila mwezi nitalipwa. Basi angalau piga hesabu kwamba hapa kama 180 hivi au milioni 200. Sasa ndugu yangu milioni 200. Ili kuanzia leo nistaafu, nianze kula pensheni yangu, kamkataba kidogo kamenyooka, si ndio? Lakini kamkataba ka siku moja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa at least basi negotiate vizuri kwa mkataba wako, weka vizuri. Kwa hiyo tunaona hiki kitu kiko kwa watu. Thamani yako ya utu, achilia fedha, achilia mali. Thamani yako ya utu unainegotiate vipi na matendo unayoyafanya na tabia zako na maamuzi unayoyafanya. Bwana Yesu asifiwe. Unawekaje? Yaani kuna vitu vingi sana tunaweza tusione kama ni kitu cha kiuchumi, lakini ni kitu cha kiuchumi. Wanafunzi, mimi huwa nawaambia, na siku nyingine natumia maneno magumu kidogo tukiwa darasani, kwamba hivi wewe uko hapa kwa miaka 4, maana kule tunafundisha wanafunzi wa engineering wako kwa miaka 4. Unashindwa nini kujibana kwa miaka 4 upige msuli kwa ajili ya shule yako ambayo inaamua maisha yako ya miaka kadhaa, sio chini ya 30 ijayo? Kwa sababu chukulia huyo mtu ameingia labda na miaka 19, si ndio? Atamaliza shule na miaka 23. Hata kama kaingia na 20, atamaliza na miaka 24. Chukulia Mungu amekupa kazi ukiwa na miaka 25. Whether umemaliza na miaka 23, maana yake una miaka 35 ya kazi. Una miaka 35 ya mafanikio yako, ya maisha yako. Kwamba wewe utakuwa mkurugenzi, kwamba wewe utakuwa meneja, kwamba wewe utakuwa mhadhiri, sawa? Au sijui mhadhiri mwandamizi, sijui profesa. Inategemea uwekezaji wako, investment uliofanya miaka 4 au 3 ya shule. Kama unataka ajira ya chuo kikuu kama mwanataaluma, tunaanza kukudai GPA ya 3.8 kama ni chuo kikuu cha Dar es Salaam. Lakini hiyo iko tu kwenye makaratasi. Kama utakwenda huko utatafuta wanataaluma wenye GPA ya 3.8, sijui kama utawapata. Tunaanziaga 4. Mara nyingi sana tunachukua actual first class 4.5 kwenda juu. Lakini huyu mtu angalia alivyowekeza miaka yake 3 au 4 ya shule. Sasa huko hapa wewe ni season na series. Wewe tafuta simu za wanafunzi pale, angalia mle. Zimejaa mpaka anaanza kudelete ili apate nafasi, mpaka WhatsApp message hazingii kwa sababu kajaza humo. Lakini ni miaka 4 tu. Baada ya miaka 4 una miaka 35 ambayo kupata kwako kazi na kila kitu kinategemea GPA yako. Bwana asifiwe. Sikiliza. Hakuna mahala siku serikali itakwambia tunakuajiri kwa GPA. Hakuna. Watakwambia ni sifa. Lakini tumetangaza kazi, mmeapply 10,000, 5,000 kama vile walivyo apply siku ile wakati ule wa TRA wakajaa pale uwanja wa Taifa. Wewe unafikiri vigezo gani tutaanza kuchuja? Si mmeapply 10,000. Tutaorodhesha majina, tutaweka GPA zao. Tunataka 5,000. Tutakata chwa kwenye GPA ya 3.8. Sasa ni ajira ya kawaida, lakini tumetumia GPA, hatujatumia GPA. Sio kana nielewa. Kama miaka 3 4 hivi iliyopita kwenye idara yangu pale Ajiriwa vijana kadhaa. Hakuna kijana ambaye ana GPA ya chini ya 3.8. Na wote wana GPA ya 3.9, lakini kila mmoja alikuwa mahala attachment, ile wanaita nini? Baada ya kumaliza shule kuji internship, yes. Mmoja sijui alikuwa Temesa, mwingine alikuwa Katapila, mwingine alikuwa kwenye mradi wa BRIT hapa. Kwa hiyo pamoja na kwamba hatutakwambia tutatumia vigezo hivi, tutakuja kuvitumia tu. Vinginevyo nenda kwa Wahindi, mshahara 300,000 kwa mwezi, 400,000 kwa mwezi. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Nani kaliwa hapa? Yule akija pale anaanzia 1.4, karibu 1.5. Ndio unaanza shule. Hiyo ndio unapata ya kwanza. Akija hapa chuo kikuu kwenye idara yangu pale kama mkufunzi. Wewe nenda kwa Wahindi utapewa 400,000 kwa na manyanyaso mengi, au 250,000. Wako graduates wanalipwa hiyo hela. Najua wanafunzi wangu. Siko ananielewa. Lakini tofauti ni nini? Ulivyowekeza. Kwa hiyo leo yako sawa, umeamua kuwa extravagant, kuitumia kwa furaha, kushibisha njaa ya nafsi yako. Kama Yakobo, njaa ya siku moja kauza uzaliwa wa kwanza. Njaa ya siku moja unauza fursa ya baadaye. Huyo ni mwanafunzi. Kwa hiyo tunaweza tukaongelea watu wengi sana hapa. Binti unachagua mchumba au kijana unachagua mchumba. Baada ya kutulia magotini kwa Bwana, hata basi usitulie magotini kwa Bwana. We tazama unachotaka, gula mlio, sema mguu wa bia, si ndio? Figa 8 ile. We tazama vizuri, alafu waweke kama wanane, sawa? Lazima uwe na machaguo kadhaa, si ndio jamani? Bwana Yesu asifiwe. Msijifanye wa kiroho sana hapa. Unawapanga kwanza, alafu sasa tumia sasa vigezo vya kawaida kabisa vya kabila lako. Achana na Mungu. Vigezo vya kawaida kabisa, tabia yake, asili yake, nyumbani kwao na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Nakwambia utapata mke mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Yaani achilia mbali sijui nimefunuliwa sijui nini, wakati mwingine umejifunulia mwenyewe unamsingizia Mungu. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi, angalia hii mafunuo haya. Umemwaza sana, unamuota usiku sema mara tatu nimemuota. Sasa ulikuwa unamfikiria. Na Suleiman kasema ndoto huja kwa mawazo mengi na shughuli za mchana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa umemfikiria mara tatu, kwa nini usimuote? Bwana asifiwe. Kwa hiyo tumia tu vigezo vya kawaida, lakini unakwenda kuanza mwenye gari, mwenye nyumba, kumbe huyu mwizi TRA. Jana nimeona Kigoma afisa mmoja wa TRA wamempiga na kabisa na picha, kakamatwa na meno ya tembo. Kwa hiyo wakamkalisha pale na meno yale mnani, wapiga picha inatembea kwenye mitandao ya kijamii. Sasa kumbe mwenzako ana gari na nyumba kwa sababu ni jangili. Lakini wewe ndio unayetaka kwa sababu tu unatafuta mafanikio. Kuna kichwa hapa unakiona innovative, yani chenye kubuni, chenye kupambana na nini. Humtaki kwa sababu leo hana kitu. Lakini huyu mtu kikao kamfikiria vizuri, miaka 5 10 ijayo atakuwa mwenye mafanikio kwa sababu tabia yake na sifa zake ni mtu mwenye mafanikio baadaye. Huyu humkataa, unamkataa, unataka huyu tayari ambaye ana gari, kumbe kapewa na baba yake, kumbe ni ya urithi. Ikichakaa mfumo ya kiuchumi. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema haya yote, kila unachokifanya ni biashara. Everything you do is a business. Kanisani tukitaja biashara tunaanza kama tunajikimbia hivi, yani kwa sababu hatutaki kuambiwa huduma ya Mungu ni biashara, si ndio? From a business perspective, kutoka mtazamo wa kibiashara. Muulize hapa nani mweka hazina wetu, muulize katibu, si watu wako UDBS pale. Kwa sababu hata kama unaanzisha mfuko wa kusaidia wahitaji, A charity foundation lazima uwe na kitu kinaitwa business model. Si unataka kutoa msaada? Huo msaada utauaje? Hao watu utakaowapa msaada utawapataje? Watajuaje? Kwa sheria za nchi hiyo foundation lazima iajiriwe, I mean isajiliwe. Kusajili kitu chochote, nenda BRELA, nenda sijui unasajili chama cha dini sijui nini nini. Cha kwanza wanataka kanisa, you have to have a physical address. Sio kanisa, ofisi. Wanataka anwani ya kueleweka, a physical address. Tukikutaka tunakupata wapi? Kwa cha kwanza kabla ya kusajili utatakiwa uwe na ofisi. Hiyo ofisi unaipataje? Si fedha. Utafanyaje kazi? Huhitaji mashine, huhitaji kompyuta, huhitaji printer, huhitaji photocopy. Zitatumia nini? Maji. Hata kama maji si unanunua. Oxygen labda ndio ulipii. Hii bidhaa pekee ya Mungu ambayo hatulipii. Lakini kama utatumia umeme, utatumia hizo utilities wanaita, utalipia. Hiyo ofisi itafanyaje kazi? Hutaajiri, huhitaji secretary. Hakuna mawasiliano. Inahitaji fedha. How do you run the foundation? Sawa, ni charity Mo Foundation, si ndio? Nenda pale wapi kule wanaita Millennium Tower, si ndio? Yuko pale, sijui gorofa ya ngapi kule. Ana ofisi kubwa tu na watu kaajiri. Sasa anawalipa mawe wale. Sijui kwa unanielewa? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hata kama ni NGO ya kusaidia watoto yatima, bado lazima utengeneze business model. How will it be sustainable? Itajiendeshaje yenyewe? Sio umepata msaada mmoja ukiisha. Sio unanielewa? Kama unahitaji unategemea misaada, basi huwa kuna kuandika proposal kwenda kuuza ili upate hao wafadhili. Tumishi nani yule Peter, sawa eh? Yuko kwenye nani hiyo. Kazi yao ni actually wao ni financiers. No, ni NGO ambayo wana implement hizo. Kwa hiyo wanaandika business proposal, wanapewa fedha sijui na Benki ya Dunia na nani na nani, tunataka kusaidia watu wanaoishi kwenye mazingira hatarishi, labda watoto, labda makahaba. Sasa huyu mwenye akili na uwezo wa kuandika business proposal ni nani? Si mwajiriwa. Whatever you do is a business. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Wewe piga tu injili ya kawaida hapa. Huwa tunataka kuhamasishwa kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Wewe wajifanye mpole. Changamoto ziko nyingi bwana. Tumetoka kwenye maada hapa watoto watatu mwezi wa 7, mmekamuliwa kweli kweli. Lakini sikiliza ile Jumapili, yaani ningekuwa nazo mfukoni siku ile ningemwaga, lakini hazipo. Lakini angalau nimeweka moyoni kwamba kwa kweli itakayokuja hii huduma ya wapi ya songo songo lazima nitoe. Kwa kweli hii huduma ya vijana wanaokwenda Morogoro, Mungu nibariki. Mimi huwa si ahidi. Huwa wananifuata na bahasha sijui na makadi, naambia no, no, no. Sitaki kuweka huko jina langu. Kwa sababu kwanza sitaki kuchanga ili kutimiza wajibu shilingi 5,000 5. Wakati huo najua kabisa mwezi wa 6 wa 7 basi. Siku nyingine tu kanaingia kaposho hapo chwa 60,000 100,000, unafumba macho pa na wewe unakatupia kule. Unajifanya kama akajaingia vile. Bwana Yesu asifiwe. Lakini najua kuna huduma na hizo huduma zinahitaji fedha. It is about economy. Injili yenyewe na kazi ya wokovu au ukombozi is a business. Nikutosomee mistari, eh? Bwana Yesu asifiwe. Nikusomee mistari michache. Matendo ya Mitume 20:28.
The gospel, salvation, redemption is about buying and selling. Kununua na kuuza. Matendo ya Mitume 20:28. Jitunzeni nafsi zenu na lile kundi lote nalo ambalo Roho Mtakatifu amewaweka ninyi kuwa waangalizi ndani yake, mpate kulisha kanisa lake Mungu alilolinunua kwa damu yake mwenyewe. Alilolinunua kwa damu yake mwenyewe. There was a transaction. There was a business. Tofauti hapa ni nini? Currency. Currency. Sarafu iliyotumika kununua wokovu ni damu ya Yesu. But it was a business. A business transaction. Wakorintho wa kwanza 6:20. Maana mlinunuliwa kwa thamani, sasa basi mtukuzeni Mungu katika miili yenu. Mstari wa 7, yani the Bible is full of business verses. Mlinunuliwa, mliuzwa. Kuna sehemu wanasema huko mwanzo mliuzwa, lakini mkakombolewa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Biblia nzima ni business. Wakorintho wa kwanza 7:23, mlinunuliwa kwa thamani, msiwe watumwa wa wanadamu. Na nilichokuwa ninakisema, binti kujirahisisha kwa mwanaume, whatever whatever, ni kujiuza. Lakini Biblia inasema mlinunuliwa kwa thamani, msiwe watumwa wa mwanadamu. Ukishaweka thamani yako mbele za Mungu kwamba Yesu alimwaga damu kuninunua, kunikomboa, hakuna ujinga utauwaza kwamba kuna mwanasiasa, kuna mtu anaweza akanitoa kwenye imani yangu kwa sababu ya fedha. Hakuna. Kwamba anaweza akanitoa kwenye principles kwa sababu ya fedha. Kama ni kazi yako, nitaandika masaa 24 resignation, nitakuachia. Kaa na kazi yako, lakini usinigombanishe na Mungu wangu. Kama unajua ulinunuliwa kwa thamani. Petro wa kwanza, Petro wa pili 2:1. Lakini kuliondokea manabii wa uongo katika wale, kama vile kwenu kutakavyo kuwako walimu wa uongo, watakaoingiza kwa werevu uzushi wa kuwapoteza, wakimkataa hata Bwana aliyewanunua, wakijiletea uharibifu usiokawia. Nimesearch kwenye Agano Jipya tu, Injili mpaka Ufunuo, neno nunua limetokea mara 34. Vipi, Biblia inaongelea biashara, inaongelea Injili? Bwana Yesu asifiwe. It's full of business. Kwa tukianza kutafakari habari ya hii economic exchange au business exchange, tutaanza kuona Injili kwa namna ya tofauti. Utaanza kuona thamani yako kwa namna ya tofauti. Jana tulisoma ile Waebrania. Anasema msiwe waasherati wala wasiomcha Mungu, kama vile ambavyo Yakobo aliuza uzaliwa wa kwanza kwa chakula cha dengu. Waebrania 13. Kumbe kutothamini position, namna, nafasi, whatever Mungu alivyokuweka, kumbe ni kutomcha Mungu, ni kutokuthamini thamani ambayo Mungu amekupa. Mitazamo yako na kila kitu is about value systems, mifumo ya uthamanisho iliyoko kwenye kichwa chako, unavyowaza, unavyofanya, is about value systems, mifumo ya uthamanisho kwenye nafsi yako. Wewe ni nani? Thamani yako ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Usipojitambua thamani yako, wewe ni nani, thamani yako ni nini, kuna vitu vingi utafanya visivyo kawaida.
Kama nchi hatujitambui thamani yetu, ndio mambo mengine unasikia ya ajabu kabisa. Nawauzia watu mgodi, wanakupa nini? Mrahaba 3%. Wanakuachia shimo. Baada ya miaka sijui mingapi, huku nyuma sheria nadhani ilibadilika kidogo. Mheshimiwa huyu rais wa awamu ya 5 kuna vitu alijitahidi kubadilisha. Lakini siku zote nasema tatizo la Tanzania sio siasa, ni la kiroho. Kwa it is just the wrong approach. Wangeanza na kiroho akaja huku. Akajaribu kubadilisha badilisha sheria za madini na nini, akagombana gombana na watu, akatupiga chini. Bwana Yesu asifiwe, kwa sababu tatizo ni la kiroho. Sio kanaeleweka eh? Tatizo ni la kiroho na hatukuanza na kiroho. Lakini angalau zikabadilika zile. Sasa kule mwanzo walikuwa wanakuja wanawekeza hoteli. Kuna hoteli moja inaitwa Serena. Ilibadilisha majina sijui mara 10 sijui. Ilianza na Kempinski. No. Ilikuwa nini? Jina la kwanza Sheraton Hotel. Ikaoperate miaka 5. Sasa wanapewa sheria kwamba kwa sababu umewekeza hela nyingi, basi wewe tutakupa nini? Huruma ya miaka 5 usilipe kodi ili urudishe ile uwekezaji wako. Baada ya miaka 5 basi utaanza kutulipa kodi. Basi jamaa anafanya kazi ule mwaka wa 4 na mwezi wa 11 anauza. Alafu anamuuzia mjomba wake au mtoto wake. Yaani anabadilisha tu jina. Kwa hiyo inakuwa ni biashara mpya. Kwa hiyo yule naye anayechukua biashara mpya naye si biashara mpya. Kwa hiyo na mimi msamaha wa kodi miaka 5. Naye anaendesha miaka 5, naye anabadilisha jina. Sasa hivi inaitwa Serena Hoteli. Wanatuchezea tu akili. Nini? Esau system. Unauza urithi kwa chakula cha dengu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe, msinipige mawe. Na nikitoka hapa pia msinikamate. Kanipeleka Segerea. Bwana asifiwe. Na washauri kutoka madhabahuni. Mkitaka chukueni, msipotaka leave it. Bwana Yesu asifiwe. Ufunuo 3:18. Ufunuo 3:18. Nakupa shauri ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto, upate kuwa tajiri, na mavazi meupe upate kuvaa, aibu ya uchi wako isionekane, na dawa ya macho ya kujipaka, macho yako yapate kuona. Huyo ni Yesu anasema na moja ya yale makanisa 7. Anasema nao ushauri, umenunua sana bidhaa za Kichina wewe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana yake. Huyu jamaa sio kwamba alikuwa hanunui, alikuwa ananunua, lakini bidhaa za Kichina. Samahani wa China, kwa maana na wenyewe kuna wapendwa kule. Bwana asifiwe. Tunatolea mfano maana ndio tunajua kidogo wametuharibia soko. Hili ni kanisa la Laodikia. Kwa mstari wa 18, ule mstari wa 14, sawa. Kwa kanisa, kwa malaika wa kanisa lililoko Laodikia andika. Sasa mstari wa 18 anasema nakupa shauri. Kwanza ngoja nikupe nani? Nikupe mstari wa 17. Tusome wote upate picha nzuri. Mstari wa 14. Umenoga sana hii, tunamaliza. Anzia mstari wa 14.
Na malaika wa kanisa lililoko Laodikia andika: haya ndiyo anenayo yeye aliye Amina, shahidi aliye mwaminifu na wa kweli, mwanzo wa kuumba kwa Mungu. Nayajua matendo yako ya kuwa u baridi wala hu moto. Ingelikuwa heri kama ungekuwa baridi au moto. Basi kwa sababu una uvuguvugu, wala hu baridi wala moto, nitakutapika utoke katika kinywa changu. Kwa kuwa wasema, mimi ni tajiri, nimejitajirisha, wala sina haja ya kitu, nawe hujui ya kuwa wewe u mnyonge na mwenye mashaka na maskini na kipofu na uchi. Nakupa shauri ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto, upate kuwa tajiri, na mavazi meupe upate kuvaa, aibu ya uchi wako isionekane, na dawa ya macho ya kujipaka macho yako upate kuona.
Haleluya. Najua hapa wengine ni wanachama wa nini? GLD, GLD eh? GLD sijui ile nani fulani inauza uza madawa zile nini, mfumo fulani wa ile wanaita nini? Multi level marketing eh? Kwamba unakuwa mwanachama na kugawia, na wewe unatafuta mjomba wako anakuwa mwanachama, na shangazi mwanachama, na anatafuta mtoto wake. Sasa huyu wa mwisho nani anamuuzia nani? Bwana Yesu asifiwe. Multi level marketing, si ndio? Ni biashara fulani haieleweki eleweki vizuri, iko tu hapo. Bwana Yesu asifiwe. Siku hizi kuna nini zile? Wale wanaosalimiana muda wote, good morning. Hujakutana nao mtumishi? Eh? Nani? Umewasikia? Wako wale. Siku moja nikaitwa huko. Sasa ni mjomba wangu bwana. Kaambia anko bwana, njoo bwana, kuna kitu kizuri. Sasa nikajua anko kanitafuta huyu atakuwa na mashine mbovu. Nikaenda huko. Kwenda huko. Bwana Yesu asifiwe. Kaambia haya anko, ngoja nitakujibu. Nitakujibu, mpaka leo sijamjibu. Kwa hiyo kuna biashara zipo. Tunaingizwa huko ili tufanye. Lakini Ufunuo 5:9. Nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake, kwa kuchinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa. Humu ndimo wamo Wanyamwezi na Wahaya na Wazigua na Wabondei, kwa sababu kuna biashara ilifanyika ikapanua mipaka ya biashara kutoka Israeli kama taifa teule la Mungu, wokovu kuwa wokovu. Na Yesu mwenyewe ndiye alisema, si ndio? Alisema kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi. Yesu akasema a, hii kitu biashara lazima iwe ya kimataifa, multinational. Nahitaji na huko wa Makonde, sijui Wasukuma. Akamnunulia Mungu kwa damu yake watu wa kila kabila na jamaa na lugha. Sijui kama unaona kama injili ni business au wokovu ni business au bado unafikiria ni kitu gani? Bwana Yesu asifiwe. Na mwisho wa siku shetani hana kitu kingine alichokikusudia zaidi ya business pia. Unajua hiyo? Ufunuo 13:17. Tena kwamba mtu awaye yote asiweze kununua wala kuuza isipokuwa anachapa ile, yaani jina la mnyama yule na hesabu ya jina lake. Ijumaa tuliongelea the new age. Sawa? New world order. Mfumo wa uchumi ujao. Lakini biashara yenyewe ya injili ni biashara ya nafsi za wanadamu. Ni kitabu cha Ufunuo kinasema. Bwana Yesu asifiwe. Ni biashara ya nafsi na roho za wanadamu. Kwa hiyo hamna namna ambavyo tunaweza kukwepa kuongelea economy, kwa sababu ndicho kitu ambacho Mungu anafanya, shetani anafanya. Tutakapomalizia kesho nitajitahidi ili tuwind, tuende kwenye vile vigezo vingine. At least this week to wind. Lakini nitagusia kidogo, nitaingia kidogo kwenye mifumo ya uchumi, lakini nitagusia kidogo uchumi wa familia, nitagusia kidogo uchumi wa kitaifa au uchumi wa kitaasisi na uchumi wa kanisa.
Tuone namna ambavyo Mungu anaweza akatusaidia kukaa katika nafasi zetu. Lakini kama tulivyoona, Paulo ametumia neno ekonomia ambalo linamaanisha uwakili. Kwa hiyo wewe kuwekwa wakili, maana yake Mungu amekabidhi uchumi kwenye mikono yako. Na kuna mistari mingi niliyoacha kuisoma hapa, lakini tulisoma kule mwanzo kwenye Mathayo 13, kwenye masomo mengine. Nasema ufalme wa Mungu umefanana na mfanyabiashara. Ufalme wa Mungu umefanana na mtu aliyenunua shamba. Ufalme wa Mungu umefanana na, yani mifano mingi lukuki ambayo inafananisha ufalme wa Mungu na business entity. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ukifuta neno uchumi na biashara kwenye kichwa chako, wewe injili yako ina shida. Sababu this is about business. Na hapa ndipo tulipopigwa sasa goli au tunapofungwa magoli sisi makanisa wakongwe, Wakatoliki na wa CCT na makanisa ya mtumishi hapa ya kitume na kinabii, kwa sababu wana business mind, marketing ya kutosha, si ndio? Ni wabunifu wa bidhaa. Unajua, kwani wote tunakunywa Coca? Wote tunakunywa Mirinda jeusi? Sijui unanielewa? Bidhaa, kitambaa, chumvi, mafuta, si ndio? Ni bidhaa. Leo keki ya upako, kesho kutwa soda ya upako. Ni bidhaa. Kama wewe hutaki, angalau basi buni za kwako zinazofanana fanana na hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Tumshukuru Mungu. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa wema wako na fadhili zako. Asante kwa sababu ni Mungu mwema ambaye hutufundisha kila itwapo leo. Usema nasi kwa habari ya ufalme wako. Endelea Mungu kusema nasi kwa sababu injili lazima ihubiriwe. Na lazima ihubiriwe katika ujumla wake, holistically. Hatuwezi tukapeleka ujumbe kwako, ujumbe wa wokovu kwa wenye njaa. Yakobo akauliza, yafaa nini ndugu yako mwenye shida ukamwambia koka moto wote wakati ana njaa au ana baridi? Yakobo anatuchallenge kumfikiria mwanadamu katika ujumla wake, kwamba hatuwezi tu tukamwambia Mungu atakubariki, hatuwezi tu tukamwambia Mungu atatuponya, atakuponya bila kumhudumia mwili wake na nafsi yake pia. Mungu tusaidie kama kanisa tujue haya, kwamba tuna wajibu kama kanisa la kushika na kutawala kila eneo ambalo linamwathiri mwanadamu, maamuzi ya mwanadamu, maisha ya mwanadamu, ufahamu wa mwanadamu. Tusingeweza kujua kusoma Biblia kama si kufundishwa kusoma. Tunahitaji elimu. Lakini ufahamu wetu wa kuyafahamu maandiko na kuyachambua, hata uwezo wa kuamua utatokana pia na kiwango chetu cha tunachojua. Hakuna namna ambavyo tutakutumikia ipasavyo bila kuwa na balance ya maeneo haya mengine yote. Tunakushukuru kwa sababu unaendelea kusema nasi, nawe utaendelea kutufundisha ili tujue katika ufalme wako na kuona umuhimu wa vitu vingine pia kwa ajili ya sifa na utukufu wako na kwa ufalme wako. Lakini tujue kila tulipo kwamba yatupasa kutumika na kuona kipaumbele na umuhimu wa kutumika hapo kama vile tunakutumikia wewe. Paulo akasema kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo limtukuze Mungu wenu.
Tunayo matoleo Mungu wetu, yakubali na yatakabali, yawapo madhabahuni pako, yafanyike kuwa kumbukumbu kwa ajili ya sifa na utukufu wako. Unapoyatazama kumbuka na ratiba zetu za siku ya leo, na maombi na matamanio na dua katika mioyo yetu. Utujibu Mungu wetu. Katika Yesu Kristo Bwana tuomba tushukuru. Amen. Tuseme neema. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Amen.